Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wametua nchini jana usiku wa manane.
Usiku mzito.
Usiku mzito, kimya kimya, na ni baada ya kufanya vizuri katika mchezo wake wa kwanza ama mchezo wake ambao wamecheza kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 bin 0 na mambo yakawa vizuri kwelikweli. Sasa wamerejea nchini kujiandaa kuelekea mechi ambayo itapigwa Oktoba 24, ambao mechi hiyo karibu mashabiki wanachama wa klabu ya Simba wapenzi watashuhudia, ambao wataingia jumla 15,000 katika uwanja wa Mkapa. Sasa mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Magori, Crescentius Magori, ana mengi ya kutueleza juu ya safari yao, namna ilivyokuwa. Je, kulikuwa na figisu figisu ama mambo yalikuwaje huko? Magori, karibu sana.
Sisi tulijiandaa kwa mechi ngumu, na hii ni kwa sababu ya uzoefu wa muda mrefu kucheza mashindano haya, na watu wasifikiri kwamba hii timu ni mbovu. Ni timu nzuri, mwalimu alisoma juzi, ametoka draw na Mamelodi Sundowns, kafungwa goli 1 na Orlando Pirates. Kwa sio timu rahisi kama watu wanaosema, kwa sababu ni Botswana. Ni timu ambayo ni timu ya mgodi wa almasi, wana pesa nyingi, wamesajili wachezaji wote wazuri wa Botswana, wana wachezaji 7 timu ya taifa ya Botswana, na wana professionals watatu wazuri wawili toka South Africa. Kwa hiyo sio timu rahisi kama watu wanafikiria, na ina mwalimu mzuri pia toka South Africa. Kwa hiyo tulijua tuna mechi ngumu, lakini pia tuliwawahi tukapata goli 2. Baada ya hapo mwalimu akapanga mipango yake vizuri wasiweze kurudisha hizo goli. Kwa hiyo tumeondoka na mtaji wa magoli 2 ya away. Kwa hiyo nyumbani tulipie tiketi haraka wana Simba ambao tupata bahati 15,000 tuje kwa kushangilia sana dakika ya kwanza mpaka ya mwisho tuweze kushinda, tuingie makundi.
Kumekuwa na kawaida timu za Tanzania zikitoka hapa kwenda nje kunakuwa na figisu za hapa na pale. Hamjapata usumbufu wowote labda kwa namna moja ama nyingine ugenini?
Hapana, kupata figisu. Unajua figisu pia imerahisishwa siku hizi kwa sababu kulikuwa na advanced team ilitangulia na wengine pia tukafuata. Tunaandaa mazingira ya hoteli kuanzia uwanja wa ndege, timu kufikia, usafiri, unakuwa na backup. Kwa hiyo maandalizi kama umejiandaa vizuri, hizo figisu unakuja kukutana nazo labda uwanjani, lakini kwa kweli kwa Botswana hali ilikuwa shwari.
Next stop sasa hivi Simba ni
Ligi kwanza mpaka tumalize kazi Jumapili.
kila timu inakuwa ina mipango yake. Nyie mpo katika michuano hii ya kimataifa, malengo yenu haswa haswa ni yapi? Kuingia makundi sawa, lakini kuna ile robo fainali, nusu fainali, hatimaye fainali na hasa kuwaona washindi labda.
Unajua kusema ligi ya mabingwa Afrika ndio inaanza makundi, lakini kabla ya hujacheza ile makundi inakuwa sio ligi, inakuwa ni mtoano. Kwa hiyo sisi kwanza, cha kwanza ni kwamba Simba inatakiwa kucheza ile ligi ya mabingwa ile, kwa maana ya makundi iwe ni kitu cha kawaida. Baada ya hapo sasa tuanze kuvuka hiyo robo finali tuende finali. Mimi naamini kikosi tulicho nacho kama kutakuwa na mapungufu yoyote, bado kuna dirisha inaweza kufanya kazi, lakini kikosi tulicho nacho tuna uwezo kabisa wa kuchallenge ubingwa Afrika.
Hao ni Simba bwana. Simba wekundu wa Msimbazi wamerejea sasa, wajiandae bana kuelekea mechi ya marudiano, wamalize mchezo.
Yeah, of course, na tayari wako na advantage ya goli 2 ambayo nadhani wameonyesha namna ambavyo inatakiwa kufanyika kwenye michuano hii.
Ndio.
Na nadhani Jwaneng Galaxy watakuwa wanasikitika labda pengine kwa muda huu, kwa sababu najua walikamatwa off guard mapema tu kabisa, na ndio uzuri wa kutumia chances zako, kwa sababu baada ya zile mbili sidhani kama Simba alitengeneza tena chances zingine ambazo zilikuwa ni za open chances ambazo wanasema anaweza kakapitalize.
Kabisa. Yep.
Kwa maana yake kama Boko asingeweza kutumia zile nafasi mbili, tungekuwa tunazungumzia pengine hata kama ni ushindi ni hafifu zaidi ya zile goli mbili. Lakini kingine cha kupongeza zaidi ni wao wenyewe pia kuwa solid nyuma na kutokuruhusu kupungua kwa advantage ya magoli mawili ambayo tayari walikuwa wako nayo.
Ndio.
So honestly mimi naweza nikasema wako na 70% ya kuqualify kwenda kwenye stage nyingine. Kushinda goli mbili ugenini maana yake yule aje kupiga 3-0 nyumbani. So far kwangu mimi mpaka sasa hivi naanza kuona kama kwa 70% Simba tayari yuko kwenye group stages. Yeah.
Sports Arena.